Yes. Tuko na some of my guys here. YouTube yako inaitwaje?
T0M, at T0M.
At T0M.
T double E 0.
At T0M.
Yes.
T0M. Nitaandika hapo, hiyo link nitaweka hapo. There's a friend of mine here. So hizi vitu watu wanasaidia na wewe pia ukifungua yako ulete hapa watu subscribe. So hiyo jina ya hiyo YouTube utafuatilia kula, naimba hizi wimbo za Wajackoyah. Yeah. Okay. Nitaweka hiyo link hapo, mtaenda pale msubscribe. For the last 10 years ako na 12 subscribers. So for the last 10 years, unajua hii dunia kama uipati connection, connection ndio kazi. Musubscribe bwana. Hiyo tutaongelea baadaye. Okay. Do you know the reason why I'm here? So let me just put this thing vizuri hapa. Nitakuja live, naenda live in few minutes coming, nitakuja live. So this is the video I'm so, yeah. Imekataa kufunguka. Mavingumu. Hard feces. Mavingumu. I knew it before. Mimi nilikuwa nadhani Mavingumu wako kwa maji. Ati anaishi kwa maji. Kumbe hata mtu ambaye ako nje. Leo ndio nimejua huyu wangu wa champagne ndio Mavingumu sasa. Leo nimejua. Today ndio ile siku nimejua na nimejua na nimejua ya kwamba Mavingumu kumbe huyu wangu wa champagne. This guy is a robbery. Huyu ni mwizi, mwizi, mwizi sugu. Mwizi sugu. Yaani huyu jamaa anauliza mtu 1.5 million atalete Bravo. How? Utamleta aje? Hata hao makina Freddy, makina Charles and Ibrahim umeshika tu ili upewe pesa. Kushika huyu jamaa sasa imekuwa rahisi sana. Tafuteni mbinu venye unaweza pata namba yake. Manake saa hii mimi najua Bravo will not help anything here. Kwa sababu gani? Kama wanaweza saidia, hata wakina nani angesaidia. Kina Elvis and Champi wangesaidia hapa, kwa sababu kwa saa hii is very hard. Bravo tutamtolea dhabihu, atapona, akisapona mambo itaisha hivyo. Na kidogo kidogo utaona amerudi kule tena. Sasa tutakuwa tumepoteza 500,000. You know. Sasa kwa saa hii Bravo, Bravo, unafaa upige ngumi hadi ongee. Leave alone, sijui tunakucontribute utolee dhabihu ndio ongee. Kuna ngumi ile unaweza ongea. Kuna kupigwa na kuna kupapaswa. Ukipigwa vizuri utaongea. Sijui nani anaweza kupiga ngumi hapo moja hadi lower teeth mwagike yote. Na then ukipigwa hivyo vizuri utaongea. Leave alone tunakubembeleza, sijui tunakutolea pesa ndio uongee. My friend, hata ukiongea ukisatolewa hiyo dhabihu, hautatuambia kitu ya maana. There's nothing you will tell us. So, Sina Dave, saa hii mko na chance nzuri ya kupata huyu jamaa anajiita Mavingumu. It's very easy. Mko na chance. Tafuteni tu namba yake tu. Kama hiyo simu ya Bravo, simu ya Bravo ingekuwa haizi kosa namba ya Mavingumu, haizi kosa. Angalieni huyu simu vizuri. Utapata namba ya Mavingumu. Mpigie, mumbembeleze. Mwambie kuna pesa hapa na gunia, pesa ya Tanzania gunia mbili. Akujie. Mpeleke mali kama hii. Huyu jamaa amependa pesa. So mtego yake ni pesa.
Mweke mtego na pesa. Mtego yake sasa kuwe pesa. Ndio mtapata Charles and Ibrahim. La sivyo, bila hivyo hii kitu bado itakuwa ngumu na I don't know venye itakuwa. So saa hii sina Dave. Saa hii I don't know where Ibrahim is. Manake hata hiyo mahali nimeona na amechukua hiyo video, sijui amechukua wapi. But I'm going to watch that video ndio niongee hii maneno. So saa hii Bravo, saa hii tu hata tukimtolea hiyo madhabihu hakuna kitu tutasema ya maana. Saidieni tu kwa sababu it's good, but that's not going to be the end of helping him because I know bado atarudi kwa ile kikundi chao. Nakuja live